Kuna uchawi mwingi, si unaelewa? Nyumbani siwezi nikakaa kwa ajili ya uchawi. Kuna wachawi wengi huko hivyo na ambao hawatakii mtu, wakijua we ni msanii wanakuwekea midawa.
Hello guys, I go by the name Victor ndani ya Visign Media. As you always know, we are the number one trending infotainment channel. Ukitaka burudani, kuelimishwa, tunasema mambo unayapata ndani ya Visign Media. As you always know, tunakuletea all the trending news, maceleb tunakupa. Acha leo tupige gumzo na tajiri mmoja hapa tuambie mambo iko vipi huku online. Yaje boss?
Ah, poa sana.
Naomba ujiintroduce kwa mafans wetu, waambie we ni nani, unafanya nini huku town.
Okay, mi ndo Mr. Okwash, Mr. Okwash yule content creator manzee wa YouTube na TikTok. Kama unakuanga TikTok, mi ndo ule boy naitwa Mr. Okwash. Nafanyanga vitu ambayo haieleweki. Ya, nafanyanga vitu yenye haieleweki. Kama kupiga content ya, lakini sifanyi kaa kina Alishaka nini. Nafanya tu vitu hazieleweki, unaona? Ya.
In short tunaweza sema werevu ilikushinda ukaamua ujinga itakusaidia.
Niliamua hivyo nikijua itanisaidia, unaona?
Okay.
Ya.
Okay. Unaweza tuambia Mr. Okwash ni nani, amegrow wapi na Nairobi alikuja mjini ama amezaliwa huku?
Okay, Mr. Okwash ni kijana mdogo ambaye alitokea Trans Nzoia County. Alitokea Trans Nzoia County upande wa Kitale. Na akakuja mjini kutafuta support, unaona? Ya, Mr. Okwash alitoka Trans Nzoia akisema anaenda mjini kutafuta support, yaani tunajua wasanii wengi huomokea mjini. Yo, so mimi nilitoka Kitale nikakuja mjini. Ya, na hadi sasa hivi bado niko Nairobi. Ya.
Tuwe hiyo aspect ya kuomokea mjini. Apart from content na hizo vitu zingine, ungeprefer kuwa nyumbani ama mjini?
Okay, siwezi nikaambia naweza tamani kukaa home saa hizi, maana ushago kuna uchawi mwingi, si unaelewa? Nyumbani siwezi nikakaa kwa ajili ya uchawi. Kuna wachawi wengi huko hivyo na ambao hawatakii mtu, wakijua we ni msanii wanakuwekea midawa hadi wanakufanya talent yako ina dead, si unaona? So saa hizi mi ni msee, mi tuseme tu mi ni bontao. Ya, mi ni bontao.
Okay.
Ya.
Umesema Waluhya hapo kwa uchawi wameshinda Wakamba kabisa?
Waluhya ni namba moja kwa uchawi. Wakamba hakuna, Wakamba hakuna. Waluhya anakuroga hadi ile nini yenye Wajackoyah alisema kenda ya mbuzi inakuja kwa shingo, unaona? Inakuja kwa shingo.
Huko umezidi.
Hao ni wabaya.
Okay, so far Mr. Okwash anafanya content gani ya aina gani sasa?
Hey, kiasi kuna demu ananiomba hapa 100,000. Ai, mademu wana mambo. Nakwambia kuna demu ananiomba 100,000. Haya ya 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 ya. Sasa saizi nitatoa wapi 100,000 akishuali? Hey, hebu nimjibu kwanza.
Ukiona uko ukiombwa wewe uko na pesa.
Hebu nimjibu kwanza. Hey, ananiomba 100,000. Haya ya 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 ya. Nakwambia mademu anamzaa. Hey, hadi saizi sina mwenyewe, sijalipa solar fund. Hey. Okay, umekuwa unasema vipi?
Okay. Mr. Okwash alitorokea nyumbani akakuja mjini kuhustle. So far experience yako ya hapa town iko aje? Inakupeleka vile ulikuwa una expect ama kidogo ilikupeleka hivi hewa ya?
Mambo bado sio poa, mambo bado ni mbaya vile. Unajua bado nyumbani tunapitia shida mingi na hata huku mjini pia bado kuna safari. Bado siwezi sema eti naishi life mzuri huku, huku bado ndo maisha mbaya kwangu, unaona? Bado maisha haijakuwa shwari vile, lakini ni kujipa tu imani kwa Mungu, unaona? Yeah.
Okay. Mr. Okwash, how old are you?
Yeah. I'm 31st. Ah, not 31st. I'm 21st old. I'm 21st old.
Okay.
Yeah, I'm 21st old. Na mbona unacheka?
Now tuzamie
Kwani 21st old ni?
Hata nimekumbuka mambo yangu.
I'm 21st old. So ndo naenda 20 sijui ni ngapi after 21st old.
Okay, sasa tukizamia maswali ya content. Unaweza explainia mafans wetu unafanya content aina gani sasa? Ni content aswa kwa kiundani unafanya nini sana sana?
Okay, mi hufanya stand up comedy, then mi hufanya song. Actually, I'm a musician in another way. Mi hufanya content, mi ni content creator then nafanya music, okay? Yeah, nafanya music, nafanya content ya stand up comedy, unaelewa? Yeah. Nafanya vitu kaa hiyo.
Okay. Tuguzie kidogo hapo kwa mziki. Unaweza pea mafans wetu kionjo?
Okay, kionjo nawapea ingawaja nitawapatia wale mademu wenye wanapenda klabu, unaona?
Okay.
Wenye wanapenda kuingia kwa club, niko na song ya mademu mostly sana sa wale kina Alisha Kanini, unaona?
Okay.
Yeah.
Haya basi, watifue.
Okay, sikiza. Tingisha kiuno maboi wakuone, tingisha kiuno mafisi wakufate, tingisha kiuno maboi wakuone, tingisha kiuno mafisi wakufate. Go down down, go down fine girl, go down down, go down fine girl. Baby gala, baby gala, sema wapi twende nawe, hata iwe ng'ambo gana, ndaenjoy mimi nawe. Yani kabisa umenimaliza, urembo wako unanipendeza, switi we kumoyo kwange, mai we vavana vange, usiende mbali nami. Okay, hope so umeisikiza. Sitaimba yote, mtaniua nyinyi.
Potea.
Yeah, mafans watanimaliza.
Okay. Iko fiti kabisa.
Yeah.
Nini imefanya ama bado unafanya mziki?
Actually sijafanya mziki for long time maana sikukuwa nimefocus sana kimziki, si unaelewa? Yeah, sikukuwa hiyo, niliimbia tu mafans na nikawacha kidogo, lakini bado kuna song ziko jikoni. Yeah, kuna song ziko jikoni.
Okay.
Yeah.
In terms of comedy, who is your role model kwa comedy?
Okay, my role comedy ama my role model?
Your role model kwa comedy.
Okay, ni jamaa fulani anaitwa Steve Mweusi. Sijui kama unamfahamu Steve Mweusi.
Yule Mtanzania.
Huyo sasa Steve Mweusi Mtanzania mwenye huo upiga content na Dogo Sele. Ya mi actually mi hufanya content kayo, ukiingia YouTube hufanya vitu kayo, na huyo ndo msee mwenye naweza fanya vitu kaa yake.
Okay.
Yeah.
Nitachukua video moja yako niweke mafans hapo waone content yako vile inakuanga.
Ni sawa.
Okay, na nitapin link yako hapo chini, naomba tafadhali mpate kumfollow pale kwenye YouTube na TikTok. Unajiita nani?
Okay, my YouTube channel is Mr. Okwash, TikTok Mr. Okwash Comedy, YouTube, Facebook Mr. Okwash. Ukiingia tu pale kote usearch Mr. Okwash, hautakosa kunipata. Utapata kijana mdogo from Trans Nzoia County. Na napenda chakula by the way, napenda sana kukula.
Hiyo ndo trademark yenu.
Eh? Napenda kukula sana. Ah, napenda kukula by the way. Ukinipea hata saizi food, ai, nitachafua.
Okay, usijali tutakuwekea budget yako next time.
Hadi hizi ndo tulikuwa pale kwa State House status, tulikuwa tukikula michele, uliona?
Aha.
Wakati fulani mwaka uliopita, ya tulikuwa tukibishania mchele, ni mimi ndo nilikuwa nakimbia na sahani pale.
Okay.
Yeah.
Okay, ndani ya Visign Media tunakuwa na maswali tu matatu ya kizushi.
Ah.
Ndo tupate kujua mtu zaidi. Are you ready?
Hey, na kizungu ni ngumu ama si, umesema kizushi?
Okay. Ya kizushi tu.
Ya kizushi. Ah, okay, I'm ready.
Okay.
Kizushi.
Okay. Swali la kwanza. Mr. Okwash, kati ya Steve Mweusi na Churchill unge prefer kufanya nani comedy?
Okay, mimi ninge prefer tu kufanya na, siwezi sema siwezi fanya na wote, manake wote ni macomedian, lakini so mostly mi ningependa kufanya na Steve Mweusi, yule Mtanzania, unamuelewa? Yeah, ningependa kufanya na Steve Mweusi manake content zake ni za message, ziko na message fulani, then ni za saa mafans wakiwatch hivi, wanaweza waka take time kuiwatch wakakupea viewers, unaona? Yeah, at least hiyo ndio kitu naweza fanya nao.
Okay, swali la pili tukizamia maswala ya vijana. Upewe Alicia Kanini na Vera Sidika ungechukua nani?
Unachoma bana. Vera Sidika nako na matako kubwa, lakini Alisha Kanini. Ai, Alisha Kanini by the way, unajua alinitext jana akaniambia ni mdirect kwangu, lakini mimi at least hata Vera Sidika bana. Hey, Alisha Kanini. Huyo anaweza ai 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 ai, huyo hapana.
Okay, juu umemkataa sana unaweza mwambia aje?
Mamangu atanifukuza home nikienda.
Kwani mamako ako na simu anatumia smartphone?
Mamangu atanifukuza akisikia na crush Alisha Kanini.
Okay. Juu umemkataa sana unawezaje mwambia ukipewa chance dakika 2 tu umuongeleshe?
Okay, Alisha Kanini penye huko nakwambia wewe ni mdogo wangu sana. Hizo vitu unafanya, try to change your content manze bana eh. Hata kama unahitaji support hiyo na umeenda too much. Alisha Kanini, we ni mtoto mdogo. Kama ni umalaya na kusumbua, kuja nikupeleke kule Thika penye kuna Rainbow Club manze. Alisha Kanini, hiyo umalaya yako iko chini, lakini sasa wewe mbona Alisha Kanini unashindwa kutupostia hivyo? Sisi hatuja kuomba, hatuna haja na wewe, unashinda ukituonyesha. Ani juu tuko single ndo. Ai, by the way Alisha Kanini alinifanya hadi ai nilikata story na madem kabisa mimi. I'm single by the way.
Okay. Swali la mwisho.
Have you ever dated?
I'm single.
Okay. Have you ever dated?
No.
Ushaijamiana na msichana maisha yako?
Ni wengi zaidi. Unajua mi niko na mademu wengi, siwezi kuambia ni wangapi.
Okay.
So nimekosana na mademu wengi, hata last imekuwa leo saa 5. Nimekosana na demu mwingine kwa ajili tu ya, si unaelewa tu. Tumekosana nao kadhaa kadhaa hivi. Yeah. So mimi mademu siwapendi sana.
Okay. Juu ushai date msichana mmoja. Tuambie the worstest heartbreak ushaikuwa nayo. Ama ishaikufanyikia?
Hey, nilikuwa na heartbreak ilikuwa last week. Kuna demu aliniomba 200,000 by the way, nikamwambia sina. Unaona, hadi nilimwambia namtumia for 2 minutes. Minute 2 ikapita, akanitext akaniambia, "Babe, kwani hautumi?" Unaona? So venye nilimblock nikamuopen after 24 hours, then akanipigia simu akaniambia, "Hey babe, kwani hiyo pesa ilikuwa ni majaribu?" Mimi nikamwambia fanya aje basi, tafuta njia nyingine, utafute mume mwingine, unaona? Sa hapo tukajamiana, akanitumia message mbaya, Akaniambia hata mimi sina nguvu za kiume, na hapo ndo alini heartbreak, unaona? Alini heartbreak vibaya sana, hadi saizi bado tuna feel tu hiyo venye aliniambia hivyo.
Okay, be strong, be strong. Yeah. Okay, naomba warudilie watazamaji social media handles zako ndo wapate kukufollow na ukimalizia utupe maneno yako ya mwisho kwa watazamaji wetu.
Okay, sitawaambia mengi zaidi, maanake nimewambia tu mimi naitwa Mr. Okwash all social media. Ukiingia Facebook, TikTok, YouTube utanipata kama Mr. Okwash. Alafu mi nawaambia manzee, endelea kuwatch my video bana, give me more viewers please. Ukiingia pale YouTube make sure una watch my full video, unanipea like, ukiona na kubamba usikubambi, at least to put your drop your sharing kwa wasee hata kwa watano, then takuwa fine. Nikiomoka mmeomoka, mafans zangu, nikiomoka mmeomoka, si mnaelewa? Siwezi nikaacha, mimi sikuangi na roho mbaya kama kina wale makomedian wenzangu kina Pacho Boy.
Unaweza wataja? Ehe.
Ah, Pacho Boy ni comedian mwenzangu. By the way, huyo ni comedian mwenzangu. Siwezi nikasema au kina Chusen Boy, unaona kina Craze au kina Holwich is my real comedian, unaona? Ah, au ni wenzangu na huwa ananipea support manzee. Lakini mi najua kimimi mi sinanga moyo mbaya ya kunyima msee support. Hmm? Maana mi pia hupewa support na wenzangu, unaona? So mi nawaambia tu muendelee kunisupport na pia nitawasupport penye tutasaidiana, alafu itakuwa fine, si ndio? Yeah.
Okay.
Yeah.
Naomba social media handles zako tukimalizia.
Social media handle zangu mkono.
Aha. Okay. Waambie unajitaje kwa social media.
Okay, social media naitwa Mr. Okwash, Mr. Okwash MR. Search to Mr. Okwash pale YouTube, TikTok, Facebook utanipata kama Mr. Okwash, utaona video zangu ziko hapo. Nimefanya content creator mingi hapo hivyo manzee, nimefanya na watu wengi, tumefanya kina demwafacebook, kina Diaso, kina Dife, tumefanya kina Chosen Boy. Utapata zile video pale TikTok, YouTube. Na hata pia utaona pale kwa Visign Media nimefanyiwa pale interview, nimefanya nao.
Okay. Watazamaji, vile umeona tumekuwa tunapiga gumzo na the one and only Mr. Okwash. Naomba mpe support pale kwenye YouTube channel yake, TikTok anajiita Mr. Okwash Kenya. Tupatane tena next time, same place. Bingo.